Yaani wewe unakunywa chai yangu? Ha, na vitafuno. Simama, simama, simama. Simama. Wewe unanijua vizuri mimi wewe? Unanijua vizuri? Ha? Wewe cha pumbavu.
MAJUTO! Jamani, msimpige.
Unajua nilichokifanya wewe? Kifanya?
Sijui, lakini naomba tu usimpige mtu mwenyewe huyu mgonjwa. Alafu huyu ana historia ndefu sana. Wewe. Wewe vipi na huyu mtoto? Umempata wapi huyu mtoto? Hebu mlete kwanza, lete. Hebu kwanza ngoja. Hebu niamini mimi, hebu naomba mtoto usikie. Jamani. Wewe umempata wapi mtoto?
Baba, naumwa mamako. Mwanangu. Yaani nimeshikwa sana mamako. Naomba Mungu nisaidie. Mwanangu. Mamako naumwa, sijui kama nitapona. Mungu wangu wewe. Ndugu zako kama hivyo unavyoona wakija zako wadogo wananiangalia tu, mwanangu anaondoka. Atokee hata mmoja mwenye huruma akaningojelezea. Nani ataniangalizia mwanangu mimi? Ya Mungu. Atokee hata ndugu yangu mmoja kunisaidia mimi. Nani atanitunzia mwanangu? Ndugu zangu wote wanahisi nimepata utajiri kwa imani ya kishirikina. Wamenitenga. Hali ya mwanangu ndio kama hii. Mungu wewe mnibadilishie mwanangu. Hata awe katika hali nzuri. Nikifa sijui nitamwachaje mwanangu. Naumia mimi. Mungu wangu. Baba. Mamako naumwa sana. Hebu nenda kacheze kwanza maana kichwa kinaniuma. Nataka juisi. Hebu lete pochi basi pale nikupe. Mungu wangu. Mungu nisaidie mimi. Nisaidie. Ya mateso sio yataisha lini? Hali ya mwanangu ndio kama hivi, mwenye naumwa. Ucheze huko, umesikia eh? Haya baba. Hamna hata ndugu wa kunionea huruma mimi. Hali yangu ilivyo hivi, hali ya mwanangu ilivyo. Mungu nisaidie, mpe hata ndugu yangu mmoja imani. Angalau.
Angalia hali yangu, japo amchukue hata mtoto wangu anilee. Mungu ndio alinipa mtoto mlemavu kiasi hiki, lakini ndugu zangu imani hawana na mimi. Wanaamini sana ushirikina, wanaamini mimi nimepata mali kwa njia ya ushirikina, lakini kumbe sio hivyo. Nipate nafuu kidogo ya kumtunza mtoto wangu. Nikifanana atanilelea mwanangu mimi, nani atanisaidia? Napata maumivu makali sana, niangalie maumivu yangu, nifikirie mwanangu. Kusaidie, ungenipata nguvu, nipate nguvu hata kidogo ya kumsaidia mwanangu.
Mwangalie. Kwanza sitaki hata kukuona hapa kwangu pumbavu mmoja. Na inawezekana mamako wewe alikuwa sio mtu mzuri. Ndio maana amekutoa kafara. Huwezi kukaa hapa na bedi mali zangu mimi hapa, mpumbavu. Na ni mwoga tu wa maisha ya mamako. Na ingekuwa sio mwoga maisha, asingeweza kutangulia mbele zake huko. Na inawezekana ni mwoga maisha ndio maana akatangulia kufa. Mpumbavu. Sasa basi nikwambie kitu. Sikuhitaji kabisa hapa nikuone. Nataka hapo ukifika hapo unakuua. Mpumbavu. Sikutaki kabisa hapo onekane kwangu mimi. Toka, nakwambia toka. Nishakwambia wewe sikutaki kabisa hapa. Toka. Nitakuja nikuue, nitakuja nikuue. Hebu toka kunipa kesi mimi hapa, pumbavu. Toka. Twende.